Tunaendelea na wizara inayofuata ambayo ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Esther Mmasi.
Changamoto nyingi kwa upande wa kada za waendesha vyuo vikuu zinatokana na uteuzi usio na tija. Je, nini msimamo wa serikali kuhakikisha kada za watumishi wa umma zinaheshimika? Swali hili linaelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi na linajibiwa na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya.
Stella Manyanya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Michael Mmasi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, uteuzi wa kada za waendeshaji pamoja na wakuu wa idara na vitengo katika vyuo vikuu vya umma hufuata muundo wa utumishi wa wafanyakazi waendeshaji ambao pamoja na mambo mengine unazingatia miongozo inayotolewa na serikali kupitia msajili wa hazina na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na utawala bora. Mheshimiwa Spika, nina imani kwamba tatizo si taratibu au sheria au miongozo iliyopo ya uteuzi kama hati idhini za vyuo vikuu, yani University Charter, bali ni ukosefu wa maadili na ubinafsi kwa baadhi ya wahusika kwenye michakato hiyo. Serikali imeshachukua hatua ya kuchunguza malalamiko kama hayo katika vyuo na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kujua ukweli, na ikibainika kuwa kuna wahusika walivuruga utaratibu na kupelekea kuteuliwa viongozi wasiostahili, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Esther Mmasi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri kwa maswali mazuri ambayo kimsingi yamejikita kwenye swala la msingi. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ni dhahiri kwamba kupitia miongozo ya serikali juu ya mishahara na posho za waendeshaji na hata walimu wa vyuo vikuu Tanzania ni kwamba ipo mikondo mathalan PGSS 13, PGSS 14 na PGSS 15. Hizi ni kada ambazo zinapashwa kuongozwa na waendeshaji kwa maana kwamba si academicians. Lakini practice iliyopo sasa hivi ni kwamba viwango hivi vya mishahara havitumiki kwenye kada husika kwa kuwa nafasi hizi za uongozi wa juu ni kwamba unaongozwa na academicians. Je, serikali haioni umuhimu wa kutafsiri kiwango cha mshahara PGSS 13 ambayo inashikiliwa na wakurugenzi ambao ni wanataaluma na PGSS 14 na PGSS 15 ili viwango hivi viweze kutumikwa kwa waendeshaji wa vyuo vikuu au taasisi hii ya elimu ya juu? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Stella Manyanya.
Asante Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimejibu katika swali la msingi, niende tu katika ufafanuzi wa ziada kwamba baada ya kuona kwamba kuna malalamiko ya aina hiyo na mengine kwa kweli katika vyuo vyetu mbalimbali hasa vyuo vikuu, wizara kwa kuzingatia hiyo, mwezi huu ulioisha wa 10 tumeunda vikundi kazi, yani timu, kwa ajili ya kufuatilia mambo hayo yote katika vyuo vyetu vyote vikuu vikiwemo vyuo binafsi, ili kuona kwamba kwanza vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, lakini pili uongozi unapangwa kutokana na taratibu na sifa zinazostahili, na vile vile kuangalia miundombinu na maslahi kwa ujumla yanayohusu viongozi wa ngazi hizo kama yapo sahihi au hayapo sahihi. Lakini bila kusahau hata watumishi wengine ambao hawaonekani kama ni watumishi muhimu, yani supporting staffs kama wapishi, kuona kwamba je, chuo kinaweza kujiendesha kiuhalali au la. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nizidi tu kusema kwamba haya mapendekezo yako nayoyazungumza nayo yatazingatiwa katika kutafakari masuala hayo.